E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao tunapeana headline ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo imekuwa ni gumzo kwelikweli, na ni vita kali ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii ikiweza kuwahusisha hawa majianti takriban wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na wameweza kufanya vitu ambavyo of course vimeweza kushtua sana idadi kubwa watu, kwa sababu wengi bwana wanazidi kuchukulia hii issue katika userious ambao ni wa hali ya juu sana na kufanya ili swala kuendelea kuchukuliwa katika level ya hali ya juu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana na ni game changer kweli kweli katika game ya hapa Bongo Flava, kwa sababu idadi ya wanawake of course katika industry ilikuwa ni ndogo sana, so ujio pia wa Zuchu ukaweza kuchange direction na kuweza kuelekea katika level ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana. So vitu vingi ambavyo amekuwa akifanya Zuchu katika muziki wake umeendelea kufanya pia aendelee kupata numbers kubwa sana ya watu na kuongeza creativity ya hali ya juu sana katika muziki wake na kufanya muziki wake uzidi kupaa katika levels hali ya juu sana. That's why tumekuwa tukiona kwenye show zake amekuwa akijaza sana idadi kubwa watu, na baadhi yake za ngoma pia zimezidi kupata numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, iwe ni YouTube, Spotify, Audiomack, Deezer, Amazon, Tidal na mitandao mingine tofauti tofauti ambayo hiyo bwana amekuwa akishare kazi zake za kimuziki na of course amekuwa akiendelea kukua kwa kasi na kupata numbers za hali ya juu sana. So Zuchu bwana, kuna jambo ambalo limeweza kuhappen ambalo hili of course limekuwa ni gumzo sana kwa hivi sasa kutokana na kwamba ameingia kwenye vita na moja kati ya mwanadada ambaye huyu ameweza kubase katika namna ya kutoa taarifa au kuwa mhabarishaji, na watu wengi wamekuwa wakimtambua kwa jina la Mange Kimambi, lakini yeye anapenda kujiita dada wa taifa, ambaye of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na idadi kubwa ya watu haswa masuperstar wengi wamekuwa wakimhate kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa akitoa news mara nyingi ambazo zimebase katika miss ambayo ni negative na zimekuwa zikiwaweka wasanii wengi katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kweli kweli, kwa sababu asilimia kubwa zimekuwa zikiwa zina waonyesha ile side ya negative au side ambayo wao walikuwa wanataka wasiionyeshe kwa namna moja nyingine katika social media, especially kuweza kuposti connection mbalimbali za masuperstar, lakini pia kuweza kuposti zile siri zao nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya nyuma ya pazia, na mwisho siku pia zimekuwa zikizua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kusababisha pia sometimes hata brandi zao kuweza kushuka kwa namna moja ama nyingine, na imekuwa ni gumzo sana kwa sababu amekuwa akifanya hivi wasanii tofauti tofauti kutokea hapa 255. Tumeweza kuona pia hata Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye hii trouble hivi karibuni kutokana na skendo kubwa ambayo imeweza kutokea hapa, ambayo imeweza kumwataka kuweza kuhusishwa na matendo maovu au matendo mabaya ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy au Puff Daddy au Sean Diddy Combs ambaye yeye anajiita hivyo majina yake halisi kabisa, ambaye huyu bwana amekuwa akionekana akiweza kuwarawiti wasanii wakubwa, lakini pia akijihusisha na biashara za kingono kuweza kuwauza pia na kuwachukua kwa kuwasafirisha wanawake lakini pia na wanaume kwenda kuwashirikisha kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo, vitu ambavyo of course vimempelekea pia kuweza kufungwa na vitu kama hizo. So kwa wale watu ambao walikuwa wanaonekana wako karibu na Sean Diddy Combs au Puff Daddy au P Diddy, wameweza kujikuta wameingia kwenye trouble nzito sana ya kuweza kuongelea katika misa ambayo inakuwa ni negative na kupewa shauku kweli kweli ya kuweza kuhisiwa kwamba huenda kuna changamoto iliweza kutokea, haswa wale ambao waliweza kufika mjengoni kwake au kuweza kuwa karibu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu sana ya kifinancial, ana utajiri wa takriban bilioni 1 za Kimarekani. So obvious sio rahisi kuweza kumkimbia au kuweza kumchepuka, lakini pia ana nguvu kubwa pia kwenye industry ya music. So ukitaka kutoboa pia ni njia ambayo wengi wamekuwa wakitumia kutaka kupita kuweza kufika katika level ya hali ya juu sana. So Mange Kimambi ameweza kutumia nafasi hiyo pia kuweza kujikuta ameweza kuvujisha baadhi ya vitu vinavyohusiana na Diamond Platnumz, ambavyo hivi vimeweza kuzua pia attention kubwa sana katika social media na kuweza kuwaacha mdomo wazi idadi kubwa ya watu. Lakini nje ya hapo pia tumeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuweza kuonesha dhahiri shairi namna ambavyo Diamond Platnumz alivyo, lakini pia na namna ambavyo Zuchu alivyo. So Mange Kimambi, hichi kitu ambacho ameweza kukifanya kwa Zuchu ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kujikuta bwana kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ni artist ambaye ana fan base kubwa, so chochote ambacho kinakuwepo kinamwattack yeye lazima kipate spotlight kubwa sana katika mitandao ya kijamii au kipate nafasi kubwa sana kuweza kujadiliwa na kuweza kuongelewa katika level ya hali ya juu sana, haswa katika upande wa kiburudani, kwa sababu ni moja kati ya upande ambao Una faida kubwa sana kwake na umekuwa ukimfanya pia aendelee kukua, lakini pia aweze kuokota maokoto mengi sana kila siku na kuwa ni potential kweli kweli kila siku kwenye eneo kama hilo. So Mange Kimambi ameamua kuweza kutoboa siri ambayo hii ndio imeweza kuacha mdomo wazi idadi kubwa watu na kuweza kuwashangaza katika level ya hali ya juu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba issue kama hii huenda ingeweza kumkuta mtu kama Zuchu ambaye of course ameonekana na numbers kubwa sana ya watu kwa hasa kutoka hapa 255. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumziwa katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Mange Kimambi ameweza kutrace back moja kati ya show ambayo imeweza kupita kama takriban kama siku tatu nne hapa ya Zuchu alipoenda kuperform kwenye Wasafi Festival jijini Mbeya na kuweza kujikuta bwana, kilichoweza kutokea imekuwa reaction mbaya sana kwake, kwa sababu aliweza kutupa mpaka mic stejini baada ya watu kuonekana kwamba wanamtupia mawe na kuweza kumfukuza pale stejini baada ya kuweza kuperform kidogo tu, na alikuwa anataka kuendelea kuweza kuperform. So ile reaction of course iliweza kumchukua sana na kuweza kumkasirisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kitendo ambacho kimeweza kutonesha kidonda chake ambacho of course kwa miaka kadhaa ya nyuma iliweza kupita, aliweza kwenda Marekani kuweza kuperform na kuweza kukuta kwamba idadi ambayo imeweza kufika katika show yake ni ndogo sana sana sana. So ni mtu ambaye aliweza kupata maumivu makali kiasi kwamba aliweza kuandika katika social medias namna ambavyo aliweza kushare maumivu yake, namna ambavyo ameweza kuumia na vitu kama hivyo. Lakini kwa siku tena ya nyingine ambayo imekuja kutokea yeye kuweza kutupiwa mawe, lakini pia kuweza kufukuzwa stejini ni kitu ambacho of course kimeweza kumuumiza zaidi, kwa sababu hicho huenda kingeweza kutokea kipindi cha kwenye hustles huko nyuma, ingekuwa ni afadhali na sio sasa hivi ambako ni superstar mkubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.